E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, kuna picha yake moja hapa akiwa kwenye gari yake nzuri kari ambayo aliweza kupewa na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni siku ya 77, siku ya birthday yake ya tarehe 7 mwezi wa 7. Yeye pamoja na Mama Dangote hiyo siku waga wanasherehekea wote kwa pamoja. Walizaliwa wote mwezi mmoja, walizaliwa wote tarehe moja kasoro miaka tu. Huyu mwingine sijui ni 50 na ngapi, sijui 60 na ngapi, sijui 70 na ngapi, sijui. Lakini Tanasha Donna Oketch ni wa 95. Kwa hiyo wanatofautiana miaka, lakini tarehe na mwezi ni sawa. So akiwa kwenye gari yake, na siku ya jana by the way niweza kukuletea video. Nikakwambia bwana Tanasha Donna Oketch kashapewa ile gari, nikaweza kukwambia ambayo alipewa na Diamond Platnumz siku ya birthday yake. Ni video ambayo ilikuwa inaonyesha Tanasha Donna Oketch akizungumza na msanii mpya wa WCB D Voice. Leo pia nimetoka kuletea story kwamba bwana Team Zari wanamcheka sana Tanasha Donna Oketch na wanamshambulia sana Tanasha Donna Oketch kuendelea kukaa Tanzania na kutoka kwao Kenya. Na Team Zari wanaamini kwamba Tanasha Donna Oketch anaishi kwa jeuri Tanzania kwa sababu ya NJ, kwa sababu ya mtoto wa Diamond Platnumz. Kuna watu ambao nimewaletea hii story Together Online. Nimeweza kuwaletea hii story na nikawaambia hivyo kwamba bwana Team Zari wanasema hivyo, lakini maoni ya watu wengine wapo wakidai kwamba mimi bwana ndo nimejitungia hiyo story, sio Team Zari waliosema. Nikasema du jamani waja. Wakati tayari na comment niliwasomea nikawaambia bwana ni hivi na hivi, lakini kuna wengine ambao kama huyu hapa anasema kwamba kwani tatizo liko wapi akitumia pesa za Diamond Platnumz na mtoto wake, shida iko wapi? Kuzaa kuzuri. Anasema Tanasha, shikilia hapo hapo usiachie uzi. Naona bwana. So huyu hapa yeye anaamini kwamba bwana Tanasha hata kama akiendelea kula pesa za Diamond Platnumz kupitia mtoto wake, anasema shida haipo kwa sababu hayo ndo matunda ya kuzaa. Kuna watu ambao walisema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana amezaa haraka haraka hivyo, atajuta, atafanya nini? Lakini leo ndo hao hao wanaosema Tanasha Donna Oketch anaishi maisha safi kutokana na pesa ambazo Diamond Platnumz anazitoa kwa ajili ya NJ. Wamesahau kwamba wao ndo waliosema kwamba Tanasha atajuta kwa sababu amezaa haraka haraka. Ukizaa na tajiri bwana, target yako iko vizuri. Ukizaa na tajiri target yako iko vizuri. Ndio maana tunaona watu wengine pia wanajitahidi kweli kweli kuzaa na watu ambao wanaeleweka. Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao wanapongezwaga sana kwamba ni mwanamke ambaye anajua kucheza na kuzaa na watu ambao wana maisha ya kueleweka. Amezaa na Majizo, dai pia amezaa na Diamond Platnumz, kwa sababu nimesema amedai kwa sababu yule mtoto Diamond Platnumz ni kama anamkataa, lakini Hamisa alisema mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ana target sana kuzaa na watu ambao wanajielewa na wana kiwango kikubwa cha pesa. Zari Boss Lady pia ni mwanamke ambaye yuko hivyo, alizaa na lakini naweza nikasema kwamba kipindi anazaa na yule mwanaume wake wote walikuwa hawajajipata, au sio? Mwanaume wake aliyefariki Ivan. Kwa hiyo kwa Zari Boss Lady, kwa Diamond Platnumz hapa ndo amekuja kuangalia target ya kuzaa na mwanaume ambaye kidogo maisha yanaeleweka. Kwa hiyo ukizaa na mwanamume ambaye maisha yanaeleweka, kiukweli uteseke, upate shida, labda pesa zifilisike. Huyu akaja akasema Team Zari wana wivu sana. Wanaona Diamond Platnumz ana mke mzuri, anasema kwamba tena mdogo, so wivu utawaua. Kwa sababu kwamba Tanasha is so beautiful. Kwa sababu kwamba Tanasha ni beautiful. Anasema ndiyo yupo kwa mzazi mwenzake. Ndiyo Tanasha Donna Oketch kazaa mtoto mwenye Zari. Kwamba kazaa mtoto mwenye Zari.
Anasema kwamba mbwa ni nyeti Zari. Okay. Kwamba Tanasha Donna Oketch kazaa mtoto mwenye Zari. Kwamba pesa anapata na nini fresh, alafu pia mtoto kabahatika kufanana na babake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni bonge la Zari mentali. Kwa sababu kwamba Tanasha kula raha za Diamond Platnumz zote, umeamzalia mtoto mzuri, so kula raha. Kwa sababu kwamba Team Zari wivu tu na roho mbaya. Anasema oh, wanataka kwamba wanataka Team Zari awe na Zuchu mwenye sura mbaya. Tanasha is so beautiful. Do. Haya bwana, kwa sababu kwamba Tanasha eat with a big spoon. Anasema eat kabisa. Anasema kwamba ni baba wa mtoto wako, so kula pesa zake. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Nilichogundua ni kwamba Tanasha Donna Oketch tokea siku aende Tanzania, yani amekuwa akisumbua sana watu wengi, alafu yeye hasemi chochote na hajali kitu chochote kabisa. Yani bado hamjasema Tanasha bado yupo Tanzania, poleni kwa maumivu. Yakaja akasema hao Team Zari wameishiwa nguvu kwa Diamond Platnumz, kwani Zari sikashaolewa na Shakibu, wivu wa nini sasa? Wakilala wakiamka wanamfikiria Diamond tu na maisha yake. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Tanasha is class. Anasema kwamba and loaded with her own bag. Respect please. Anasema kwamba sio mdangaji, sijui nini na wauma. Of course. Anasema kwamba wanawake wote wanaishi kutokana na pesa kutoka kwenye mifuko za wanaume zao. Otherwise, kwamba otherwise ni wa nini kama hana huduma huyo Diamond wenu. Anasema acheni wivu wa kijinga and mind your own shit. Okay. So nimeamua kuwapa shavu kidogo baadhi ya watu kwa Together Online ambao wameweka komenti zao kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kuna watu wengine pia hawaamini kwamba Team Zari hao ndio bwana wanakuwa wanaongea vitu kama hivyo, wanahisi ni mimi ndo najitungia story, lakini ndo hivyo. Lakini ndo hivyo jamani, mambo ni mengi, muda ndo hautoshi.